Kwa mujibu wa mawakili wa jamhuri, barua hiyo ingempa shahidi huyo idhini ya kuwasilisha kitabu cha kumbukumbu ya mahabusu DR ya mshtakiwa Adam Kasekwa na Mohamed Ling'enywa, ambao washahidi Ricardo Msemwa amedai kwamba aliwapokea katika kituo cha polisi kati Dar es Salaam na kuwasajili kwenye kitabu cha mahabusu Agosti 7 mwaka 2020. Awali mawakili wa upande wa utetezi walipinga mahakama hiyo kupokea kielelezo hicho cha barua kutoka kwa shahidi huyo kwa madai kwamba barua hiyo imekosa vigezo vya kisheria kwa sababu ilipaswa kwenda ofisi ya mashtaka ya taifa NPS na sio kwa shahidi. Mara baada ya wasilisho hilo, wakili Peter Kibatala kwa upande wa utetezi ameeleza mahakama kuwa amepokea taarifa za siri kutoka kwa mmoja ya wafuatiliaji wa kesi hiyo kuwa shahidi huyo Msemwa amepanda kizimbani akiwa na shajara na simu, hivyo kuomba mahakama kuchukua hatua kwa madai shahidi huyo angezitumia kinyume na kiapo chake na kusisitiza mahakama kumwondoa shahidi huyo. Hata hivyo, Jaji Joachim Tiganga amepokea ombi hilo na kuagiza kuchukuliwa kwa shajara hiyo, huku akiamuru shahidi kubaki na simu yake kutokana na masuala binafsi na kuwaelekeza mawakili pande zote kujadiliana ili kujua mustakabali wa kisheria juu ya suala hilo, kisha mahakama iweze kutolea uamuzi wake. Hata hivyo, mahakama imeahirisha kesi hiyo hadi Novemba 15 mwaka huu kwa ajili ya uamuzi mdogo wa mapingamizi yaliyoibuliwa mahakamani hapo na mawakili wa pande zote juu ya kielelezo cha barua na shajara ya shahidi huyo.
Na kusihi endelea kutembelea kurasa zetu za TBC Online ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe chaneli yetu ya TBC Online. Baki nasi.